DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Dozi za kwanza 100,000 za chanjo ya mpox zimewasili leo Alhamisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa mamlaka ya Umoja wa Ulaya ya kukabiliana na dharura za afya, Laurent Muschel, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba chanjo hizo za mpox karibu 100,000 zimewasili nchini Kongo kutoka kwenye nchi za Umoja wa Ulaya, huku dozi zingine 200,000 zikitarajiwa kuwasili nchini humo mwishoni mwa juma hili. Hata hivyo, Muschel amesema kuna wasiwasi kwamba huenda Kongo ikakabiliwa na changamoto kubwa ya usambazaji kutokana na ubovu wa barabara, miundombinu mibaya na umeme usio na uhakika, kwa sababu chanjo hizo ni lazima zihifadhiwe katika majokofu maalum. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, CDC, kimesema takriban dozi milioni 3.6 za chanjo ya mpox zimepatikana kwa ajili ya nchi za Afrika. Kulingana na CDC, huku Kongo, nchi iliyoathiriwa zaidi duniani, ikiwa ni kipaumbele kwa mamlaka za afya za kimataifa. Beijing. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa leo Alhamisi amesema ahadi ya kiongozi wa China Xi Jinping ya kufadhili kiasi cha dola bilioni 50 kwa bara la Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo kuwa ni ya faida kubwa kwa bara hilo. Ramaphosa amesema ana mtazamo chanya kwa kiasi hicho cha fedha kilichotangazwa na Rais Xi hii leo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing wakati wa ziara ya kiserikali iliyojumuisha kuhudhuria kongamano la China na Afrika. Rais huyo wa Afrika Kusini amesema haamini kwamba uwekezaji wa China barani Afrika una nia ya kulisukuma bara hilo katika mtego wa madeni, bali badala yake anaiona kuwa ni sehemu ya uhusiano wenye manufaa kwa pande zote. Wajumbe kutoka kwenye zaidi ya mataifa 50 ya Afrika wamekusanyika mjini Beijing wiki hii kuhudhuria kongamano hilo kati ya China na Afrika. Rome. Zaidi ya wahamiaji 20 hawajulikani walipo baada ya chombo walichokuwa wanasafiria kuzama katika bahari ya Mediterania. Vyombo vya habari vya Italia vimesema watu hao walikuwa wanasafiri baharini kutoka Libya kuelekea Italia. Taarifa zinasema walinzi wa pwani wa Italia waliookoa watu saba takriban kilomita 20 kusini magharibi mwa kisiwa cha Lampedusa. Kulingana na ripoti, boti iliyokuwa imejaa watu ilipinduka saa chache baada ya kuondoka Libya, na watu walionusurika wameeleza kwamba kulikuwa na watu 28 kwenye boti hiyo na kila mmoja alilipa kati ya dola za Kimarekani 500 hadi 1000 kuweza kusafirishwa na kwamba hakuna aliyekuwa na boya la kujiokoa. Michezoni, mechi za kufuzu kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2025 zinaendelea tena leo Jumanne baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutoka sare ya bila kufungana na Ethiopia jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo ni zamu ya timu 14 kuchuana ili kusaka tiketi ya kufuzu kwa michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Hadi tukienda hewani, mechi kati ya Kongo na Sudan Kusini, Ghana na Angola na Guinea Bissau dhidi ya Eswatini zilikuwa zinaendelea. Hapo baadaye timu ya taifa ya Algeria itateremka uwanjani kucheza na Guinea ya Ikweta, huku Tunisia ikiwa na miadi dhidi ya Madagaskar. Michuano ijayo ya AFCON itaandaliwa nchini Morocco kuanzia Disemba 21 hadi Januari 18 mwaka 2025. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.